Yes, hii ni Promover TV. Karibu sana mfuatiliaji popote pale ulipo, na tupo na kipindi cha ushuhuda. Niko na mtumishi wa Mungu, mchungaji mmoja ambaye ana ushuhuda mkubwa sana, ushuhuda ambao utakwenda kuusikia katika siku ya leo. Karibu sana, na tunaangazia kuhusu ushuhuda wake, mapito yake, yale ambayo ameweza kuyapitia ya maishani ni mengi sana. Ni nani? Ni mtumishi mmoja wa Mungu ambaye kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV umeona taarifa moja ya kutoka Mwanza, jijini Mwanza, tulikuwa tunakueleza kuhusu mchungaji ambaye alikuwa anaeleza kuhusu habari za kanisa lake litauzwa hivi karibuni iwapo kama hatafikia kile kiwango cha milioni 40 ambazo wanadaiwa. Nilikuletea taarifa hiyo kwamba mchungaji alikuwa anahitaji msaada na watu waweze kunusuru apate hiyo pesa ili aweze kulipia kiwanja na kanisa libaki mahali pale Nyasaka jijini Mwanza nchini Tanzania. Bila shaka ulifuatilia hiyo kama we ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV. Na nilikwambia kwamba mchungaji ana ushuhuda mzuri, ushuhuda mkubwa tu, nikakuahidi kwamba siku moja atakuja atueleze kwa undani zaidi. Na siku hiyo ndio leo niko hapa jijini Mwanza nchini Tanzania na niko na mtumishi wa Mungu ambaye atakuja jitambulishe jina na tusikie kuhusu ushuhuda wake, kuhusu mapito yake, yale ambayo ameyapitia ni mengi sana, basi nasi tujifunze kupitia hayo. Mimi ambaye nakualika kwenye kipindi hiki cha ushuhuda, jina langu ni Jacktan Msafiri. Karibu sana tuweze kwenda wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi chetu hiki cha leo cha ushuhuda. Mtumishi wa Mungu ndio huyu hapa, niko naye, nimemtembelea mpaka huku kanisani kwake maeneo ya Nyasaka huku Msumbiji, jijini Mwanza, na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kusikia ushuhuda wake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za uzima?
Yesu ni Bwana.
Ndio, habari za tangu siku ile, kipindi kile.
Tunamshukuru Mungu. Toka siku ile tunamwona Mungu.
Okay. Tangu kipindi kile ambapo tulirusha taarifa kuhusu kanisa mpaka sasa, kitu gani ambacho kimeendelea hapa katikati? Kuna mwitikio wote, mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya watu kuokoa jahazi?
Amina, namshukuru Mungu. Kuna watu wamekuwa wakinipigia simu kutoka nje ya nchi hii wakionyesha nia nzuri ya kutushika mkono, ila wengi wameahidi hawajatoa, ila wapo ambao wameshatoa, tuna kama 150,000.
Okay.
Ndio ambayo tumekwisha kuipata. Hiyo ndio ambayo iliingia kama mchango kutoka nje kwa watu waliofuatilia kipindi.
Aha. Maoni ya watu wengi pia walizungumza jambo, wakawa wanatoa maoni kuhusu swala fulani ambalo pia mimi nikaona ni swala zuri, nilisahau kukuuliza kipindi kile. Wengi wanauliza kwa nini pale, kwa nini iwe eneo lile la gharama vile milioni 40, na wakati Mwanza kuna maeneo mengi sana mpaka ya milioni 1 mpaka 700,000 unapata eneo kubwa tu, kwa nini ung'ang'anie pale?
Ni maono. Wakati Mungu ananiita nimtumikie, alinionyesha maeneo yale, na najua kulikuwa na makusudi ya Mungu, kuna watu walitakiwa wafikie, na kama nilivyosema kwamba kuna Waislamu baada ya mimi kuwa pale sasa waliweza kuacha baadhi ya vitu wakaokoka wakaja kwa Yesu. Kwa hiyo kuna maono ambayo nafikiri niliona maeneo yale. Kwa hiyo Mwanza ni kubwa, ndio kuna viwanja vya 700,000 milioni, lakini huko ni nje ya mji, na hili kundi tayari ambalo tunalo, ikiwa tukienda mbali tutalipoteza.
Hawawezi kukufuata kule uliko.
Hawawezi kwa sababu wengine uwezo wa kufika, labda tukienda mbali kidogo, mbali ya mji hawawezi kufika kwa sababu ya usafiri hawana, na wengine uchumi wao ni wa kawaida sana. Kwa hiyo ni ngumu kunifata kama Kisesa kule kutoka mjini hapa kati na kwenda kule Kisesa nje ya mji. Ni kwamba kuna makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu wa eneo lile, na pia maeneo yale kidogo makanisa ya kuwepo, misikiti ndo iko mingi pale. Kwa hiyo ninaona kama katika maono Mungu alikusudia watu wa mahala pale. Kwa hiyo ikitokea kama tukitoka itaonekana kama tumeshindwa vita, na mwili wa Kristo unaweza ukawa umetukanwa, kama ambavyo nilisema kwamba mwili wa Kristo uweze kujengwa. Kwa hiyo maono ya Mungu alinionyesha pale kwa makusudi ya watu. Ndio maana utaona kuna watu wametoka upande wa pili kuja upande wa Kristo, na bado katika ushuhuda kuna vitu ambavyo tumeweza kufanya kwa ajili ya mwili wa Kristo Na watu wakavitupa vile vitu vilivyokuwa wameshikilia, walikuwa wameshikilia fisi na vitu mbalimbali. Kwa hiyo inaonyesha ulimwengu wa roho kuna watu walikusudiwa pale. Kwa hiyo Mungu aliniweka pale kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo siwezi kulikimbia eneo hilo. Kwa hiyo najua kanisa ni changamoto tu tunapitia, lakini kuna kusudi la Mungu kwa ajili ya watu wa maeneo yale.
Sawa, hiyo ni kwa utangulizi tu, sio ushuhuda. Ushuhuda wetu unafuata, tutakuja tumfahamu mtumishi wa Mungu na ushuhuda wake. Tulikuwa tunazungumzia taarifa ya lile kanisa lake ambalo tulisema watu wanabidi wachangie ili kuweza kuokoa lisiuzwe. Kama hujaona taarifa hiyo, ipo kwenye linki hapo kwenye description. Ukigusa hiyo pia utaweza kuona hiyo taarifa ya ambayo tuliirusha ya kwanza. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kusikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, basi sisi tuko tayari kwa ajili ya kusikia ushuhuda wako, mapito yako kwa ujumla, pengine tutajifunza kupitia hayo.
Amen.
Naam, basi mimi nitakaa nyuma ya kamera hapo wakati ambapo mtumishi wa Mungu anaendelea, lakini pia kama nitakuwa na maswali nitakuwakilisha wewe ambaye unafuatilia, nitamuuliza mtumishi wa Mungu na hakuna kitu kitakachoharibika. Karibu sana, ongozana nasi mpaka tamati. Haya, basi mtumishi wa Mungu, karibu sana, moja kwa moja tuweze kusikia kuhusu ushuhuda wako. Utaanza kwa kujitambulisha jina na tutaendelea. Karibu sana.
Amen. Niwasalimie tena kwa jina la Yesu. Watazamaji na wasikilizaji, kwa majina naitwa Amiri Gilbert Mkweza, ni mwenyeji wa Kigoma. Nilizaliwa katika eneo moja inaitwa Mwandiga, wilaya ya Kigoma mjini, miaka ya 79 mwishoni. Kwa hiyo katika makuzi yangu nilikuwa na baba yangu na mama yangu wote wakiwa pamoja, lakini pia nilikuwa na mama mkubwa wa ndugu yake na mama yangu. Yeye alikuwa ni mkubwa kuliko mama yangu. Yeye alikuwa anaishi Tabora mjini. Kwa hiyo miaka ya mwanzoni mwaka wa 80 aliomba apate mtoto wa kwenda kukaa naye. Kwa hiyo familia yangu, baba yangu na mama yangu, wakaona mimi ndo nitafaa kwenda kuishi pale kwa mama yangu mkubwa, kwa ndugu yake na mama yangu. Hasa mama yangu huyo mkubwa alikuwa anaishi sehemu moja pale Tabora inaitwa Chemichemi. Kwa wenyeji wa Tabora wanafahamu, ni karibu na shule wanaita ya Milambo, alikosomea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hatukuwa mbali sana ya Chemichemi. Kwa hiyo nikawa nimeenda kuishi kwa mama yangu mkubwa. Sasa mama yangu mkubwa mume wake alikuwa Muislamu. Kwa hiyo Ukristo hakuwepo pale katika familia yake. Kwa lengo la kwenda pale ili anisomeshe, pia nimfae, maana tayari alikuwa na watoto wakubwa, wengi wakawa wameenda kwenye masomo na wengine wakawa wametawanyika. Kwa hiyo nilienda pale kwa lengo la kusaidia. Kwa hiyo nilipofika pale, nilitoka huku wazazi wangu wakiwa ni Wakristo Kigoma. Kwa nilipofika Tabora pale nikaanza kuishi kwenye familia ambayo ni Waislamu. Kwa hiyo nilisomea shule ya msingi hapo. Niliposoma shule ya msingi hapo, sasa kanisani nikawa siwezi kwenda tena. Kwa hiyo nikiwa nalazimika kwenda msikitini. Kwa hiyo nikajikuta naanza taratibu kuingia kwenye dini hii kwa sababu ya eneo ambalo naliishi.
Aha, kabla hujasonga mbele zaidi, umesema kwamba ulikuwa ni Mkristo kwa kipindi hicho.
Nilizaliwa familia ya Kikristo, baba na mama.
Mkristo na wazazi walikuwa ni Wakristo wote, lakini ulikuwa unaitwa Amiri tangia hapo.
Ndiyo nilikuwa naitwa Emili.
Emili ni jina la Kiislamu pia hilo.
Emili. Emili okay, inaweza kawa la Kiislamu, lakini mwanzoni nilikuwa naitwa Emili. Kwa nilipofika pale kwenye familia ile wakabadilisha wakasema niitwe Amiri
Aha, kwa kuna Emili hapo na Amiri.
na Amiri.
Aha.
Ndio. Kwa hiyo nikawa nimepewa jina hilo la Amiri, ilibadilika herufi tu moja. Kwa wazazi haikuwashitua sana.
Aha. Sawa, hapo tumeelewa. Basi unaweza ukaendelea.
Okay, kwa hiyo nilivyokuwa hapo Tabora nikapewa jina la Amiri. Kwa hiyo niliendelea kusali msikitini.
na kuwa naenda shule. Kwa hiyo kidogo sikufanikiwa kujifunza madrasa kwa sababu lengo la kunichukua pia ilikuwa ni kunisomesha. Kwa hiyo nilijikuta tu nakuwa muumini wa Kiislamu. Nimekaa hapo toka mwaka huo mpaka mwaka 93 nikarudi tena Kigoma ambapo baba yangu mzazi alifariki. Katika kufanya matanga yale nafikiri nilikaa miaka kama miwili, nikarudi sasa Tabora. Hapo ilikuwa mwaka 1995. Sasa nilipomaliza masomo mwaka 1997, baada ya baba yangu kufariki, yule baba yangu mkubwa aliyemuoa mama mkubwa wa mkubwa wa mama yangu hakuweza tena kuniendeleza. Hakuweza kuniendeleza sana sana, akaniambia nijifunze mambo ya dini ili niweze kuwa mhadhiri. Sasa nami nilikuwa na ndoto katika baadhi ya vitu, kwa hiyo sikuweza kufurahia hatua hiyo. Kwa hiyo nikajikuta nafukuzwa pale, nikaanza kujitegemea. Ilikuwa mwaka 1998. Nikaanza kujitegemea kimaisha, na baada ya kufa baba kule nyumbani sasa mambo yaliporomoka. Kwa hiyo sikuweza tena kurudi kule nyumbani Kigoma, kwa hiyo ikabidi nikae Tabora. Sasa nimekaa Tabora kufika mwaka 2000 nikiwa bado naendelea kuwa kusali katika dini ya Kiislamu na kufanya ibada zote, lakini huku nikiwa ninatafuta maisha. Mwaka 2000 nilikuwa nimekuja Mwanza, katika jiji la Mwanza, kwa kuwa niliona kwamba ile familia ya baba yangu mkubwa kwa upande wa mama yangu mkubwa kidogo ilikuwa kama tunapishana kwa sababu kulitokea lawama upande wa wazazi wangu kwamba ulimchukua msomeshe, sasa umeona baba yake amefariki, umeshindwa kutimiza yale malengo na ahadi ulikuwa umeahidi katika familia yetu. Kwa hiyo kulikuwa kama kuna hali ya kutoka kupatana. Kwa hiyo nikafika Mwanza, nikaendelea kuwa na sali katika msikiti wa Makongoro. Na hapo nafikiri ndiko nikofungia na ndoa yangu nilionayo, mke wangu nilionaye. Sasa ushuhuda wa utumishi wa Mungu ulianza hivi. Nilipofika katika jiji hili la Mwanza mwaka 2000, nilikuwa nina uchu wa kupata fedha. Nilikuwa nachukia umasikini, nilikuwa naona mama yangu na ndugu zangu wanavyoishi, kwa hali ile ilinikera sana. Kwa hiyo nitamani kujikwamua ili niweze angalau kuweza kuwasaidia. Hapo ndipo nilipata mganga mmoja, mtu wa Singida, ni shehe. Basi yule baba akawa sasa ananifanyia dawa kwa njia ya kitabu. Kwa kuna vitu ambavyo alikuwa akinipa tunaenda kuvichimbia katika msikiti. Kwa hiyo tukiwa tunaendesha ibada bado usiku tunakuja tunachimbia vitu pale ili niweze kupata mali. Kwa hiyo tulifanya hivyo karibia miaka miwili.
Yaani unapewa dawa, unaenda kuchimba kuziweka msikitini.
Naenda mbele pale mbele ya msikiti pa kuingilia, mbele kidogo wanakokanyaga watu wakiwa wanatoka ndani, tulikuwa tunaenda tunachimbia pale nikiwa pamoja naye usiku au muda fulani ambao tunajua hakuna sala inaendelea pale, na kwa kuwa kuna tujua sisi ni Waislamu wa pale, kwa walikuwa hawawezi kutushitukia chochote. Kwa tulikuwa tunafika pale tunachimba vitu hivyo, ananuia pale, basi baadaye tunasubiri ibada, kama ni mchana basi tunafanya ibada tunatawanyika.
Na tumesikia watu huwa wanafanya hivyo zaidi kwenye nyumba zao, mahali ambako wanaishi ndio wanachimba vitu kama hivyo, mazindiko. Kwa nini hiyo ilikuwa ni kwenye nyumba ya ibada? Hiyo imekuwa tofauti kidogo. Unaweza ukaeleza kwa nini alikwambia hivyo?
Yule baba yule shehe aliniambia tukienda kusimika pale katika mbele ya msikiti, katika eneo la kiwanja cha msikiti, akasema kuna majini wema huwa wanakuja kushiriki ibada. Kwa atakapoingia pale na kile kitu tumekiweka pale, wale majini wema wanaita wao, wanasema majini wema, kwa yamkini wakakutana na ile nguvu, kwa ikawa ni sehemu ya kuja kunisaidia, na lengo lake lilikuwa kwa baadaye nipate pete ya utajiri, pete ya utajiri. Kwa hiyo Ndio sababu ambayo ilimfanya kuniambia tukaweke mbele ya msikiti. Kweli tuliweka. Nilikuwa nafanya biashara ya nguo za special pamoja na urembo. Kwa naweza kufuata mzigo Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa na duka la nguo za special. Lakini nilikuwa nimewekeza sana katika visiwa vya Sengerema. Ndiko ambako nilikuwa nachukua mzigo huo na upeleka visiwani, kule ndiko duka lilikuwepo. Kisiwa kimoja kinaitwa Zilagula. Tulikuwa tunapanda meli hapo Mwaloni, tunashukia sehemu moja inaitwa hiyo Zilagula, au unaweza ukapanda gari ukapita nchi kavu Sengerema Kamanga, ukafika sehemu inaitwa Itabagumba, unachukua boti unaingia kwenye kisiwa hicho. Mwanzoni wakati tunaenda kufanya vile ni kama biashara inaonekana inachangamka hivi, inachangamka, lakini kwa baadaye biashara ikawa kama inapungua. Nikamfuata nikamwambia biashara sasa haiendi vizuri na kila kitu tumefanya. Akaniambia sasa ambacho kinatakiwa inabidi upikwe.
Upikwe.
Upikwe, wengine nasema upigwe nyungu. Kwa hiyo kuna maandishi alikuwa anaandika kwenye karatasi ambayo haina kitu kwa kalamu nyekundu. Anaandika yale maandishi, anaweka kwenye maji, baadaye tena ataweka kisomo hapo, afu atakwambia nenda ukaoge. Kwa hiyo akafanya hivyo, na maji mengine yanachemshwa sasa, pamoja kwamba ameshaandika maandishi yale, maandishi ile karatasi imeingizwa kwenye maji, maji yale sasa, ile karatasi maandishi yanafutika, sasa yale maji yanachemshwa. Kulikuwa na miti fulani anaweka mle, alafu naambiwa nenda ukaoge. Unaoga au unafunikwa nguo, jasho lile, ile dawa na ile maandishi inakuwa inakupiga. Kwa hiyo unatoka jasho, anasema hivyo ndivyo umepikwa. Kwa hiyo nikaendelea, mwisho nikasema hapana, mimi ninachohitaji ni kupata fedha, huyu naona kama ananichelewesha. Kwa hiyo ikabidi huyo nimweke pembeni. Nimwekaje pembeni? Nimuuliza, hakuna mganga mwenye nguvu kuliko wewe. Nahitaji ikiwezekana nitoe hata ndagu ili nipate fedha ili niweze kukwamua familia yangu. Kwa hiyo akaniunganisha na mganga mmoja yuko Kisesa. Akaniambia yeye kwa upande wa ndagu hajafikia hicho kiwango, hiyo ngazi si ya kwake. Kwa akaniunganisha naye.
Ndagu ni nini?
Ndagu ni kama aina ya kafara au ni tunaweza tukasema ni jambo ambalo wanafanya waganga kukupa wewe ambacho utaishi kwa masharti kwa ajili ya hicho. Na yale masharti unavyoyatimiza ndivyo unavyofanikiwa katika kupata mali. Ndio. Kwa hiyo nikaenda kwa yule mtu Kisesa hapo, nikamwambia nimetoka kwa Sheikh Hassan, amenielekeza kwako kwamba unaweza kunisaidia. Na yule akaniambia yeye naye hawezi kutoa ndagu kufanya kafara, hasa kafara ambayo ndagu nilikuwa naitaka, nilikuwa sitaki tena vya kuchanjwa chale na kupikwa, nilihitaji tu nipewe ndagu nipate fedha. Kwa hiyo akaniambia mimi ninachojua ni kuosha mtu na kumzindika ili wasimchezee watu wabaya. Nikamwambia nimeshazindikwa sana na Sheikh huyu Hasani, na nihitaji tu niende kwenye point unisaidie jinsi ya kupata fedha, kama ndagu unaweza ukatoa utoe. Akaniuliza pale kwako unaishi na watu wangapi? Pale kwa naishi na mke wangu pamoja na watoto watatu. Na ndugu zangu sasa walikuwa, kwa sababu ile duka kisiwani ilikuwa kidogo, uwezo wa kula na pakulala palikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa na ndugu kama wanne. Kwa hiyo kiweka ndugu wanne na mke wangu pamoja, tulikuwa na mtoto mmoja, watu saba. Akaniambia hizo ni kondoo, hao waliokuja ni kondoo. Sasa sema watu wana kanuni na kujifia wenyewe, ni bora mmoja afe aache faida kwa watu wengi kuliko ajifie tu pale asiache faida. Kwa hiyo hilo kidogo likanivutia,
Ukaona ni kitu kizuri.
nikaona kiziona, nikaona watu huwa wanakufa, na alinitazamisha katika hali kwamba pale wao watu wanne walioko hapo kwako, kesho kesho shangaa mmoja yupo sasa anakufa, hakuna chochote alichokiacha chenye kusaidia wengine. Lakini kama akiondoka mmoja kwa faida ya watu wengine, ni jambo zuri, watoto watasoma, wataenda mbali na utapata maisha mazuri, utatembelea vitu vizuri. Kwa Kwa hiyo nikajikuta nimefurahia kwa kuwa lengo langu lilikuwa ni kupata jinsi ya kupata mali. Kwa hiyo niliporejea nyumbani, wale walikuwa wanaishi kwangu nianza kuwaona kama mifugo mingine ya kawaida. Kwa hiyo sikuanza kuangalia utu wao, nianza kuona ni kama vile mtu anavyoweza kufuga mbuzi akaichinja muda wote kupata anachokihitaji, kama na wageni, kama ni nini, yani kupata kitoweo. Na nikaishi na wazo hilo ndani ya miezi 6. Nikawa naangalia kati hao wanne, ikitokea wataniambia nitoe mmoja, nimtoe nani?
Ilikuwaje familia yako ulikuwa unakaa na kina nani?
Nilikuwa nakaa na kaka yangu na kaka wa baba yangu mkubwa pamoja na mdogo wangu kwa upande wa mama mdogo. Mwingine nilikuwa nakaa naye kama mfanyakazi ambaye alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo nikaanza kuona wale, kwa wanapokula nikasema wache wale waendelee kufurahia. Kwa hiyo nilikuwa na wapo wanachokitaka kwa lengo waendelee kufurahia kuwepo hapo, nikisubiri ratiba za kwenda kukutana na yule sasa ambaye yeye anatoa ndagu za kafara. Na kweli ilifika muda nikaenda kwa hiyo mganga hapo Kisesa. Sasa akanielekeza kwenda Shinyanga. Shinyanga kuna eneo moja inaitwa Nindo. Ukifika Shinyanga mjini unaenda kama unaenda Kahama, unashukia Kahama au unaweza ukashukia kuna center, nimesahau kidogo kabla hujafika kwenda Kahama. Sasa pale unapata gari zinazoenda sehemu moja inaitwa Nindo. Nindo. Kwa hiyo Nindo, fika ile center Nindo, kuna kijiji kinaitwa Mwamitilwa. Mwamitilwa ni kijiji kimoja kinafanana na jina la kijiji choko Geita. Kwa hiyo nikaambiwa nikifika kwenye kile kijiji niulize tu mtu yeyote hata Shinyanga mjini, nataka kwenda kwa mganga maarufu amesaidia matajiri wa pale Shinyanga. Kweli nikafunga safari ya kwenda huko. Nikaenda nikafika, nikakuta pale watu ni wengi sana. Nikakuta yule mganga ni baba mmoja akisukuma na jina kubwa. Anasema yeye ndiye alichimba vile visima vya maji ambayo huwa havikauki. Kwa hiyo kule ni mtu wa kuheshimika sana katika jamii ile, alafu ni mtu wa kuogopeka sana. Cha ajabu nilichokiona nilipofika pale, yule mzee anavaa mashuka na unakuta chawa zinatembea katika mwili wake. Kwa hiyo wageni wakija hawalali ndani, hata kama na nyumba, wanalala chini ya mti. Na pale kwenye mti kuna ndege, unapofika pale anakuja kutua kuanzisha kiota. Sasa ukifika ndege akaja, maanake yeye hata kama ukiondoka pale atakuwa na kuangalia kupitia kile kiota na yule ndege anapozidi kuingia kwenye kile kiota. Kwa hiyo nilikuta pale miti ni mingi hawaikati, na kuna viota vingi sana, vingine vimening'inia, vingine ndio unaona ndege wanapishana pale. Basi kwa kuwa nilikuwa ni mgeni, nikajitambulisha pale. Maana waganga na wao ni kama wanatoa rufaa. Kwa hiyo pale nilikuwa nimeenda kama kwa njia ya rufaa kutoka kwa mganga aliyeko pale ambako nimepataja Kisesa Mwanza, amenielekeza nije hapa kwako kwa kuwa kile ninachokihitaji amesema yeye hana huo uwezo wa kutoa kile ninachokihitaji, ila wewe unao uwezo, sababu wewe ni baba yake wa dawa.
Mwanza.
Uganga alionao ameutoa kwake.
Kwa hiyo ni kama baba wa kiroho.
Ni kama baba yake wa kiroho kwa ulimwengu ule wa giza, mambo ya ovyo hayo. Kwa hiyo yule akaniambia, nimekusikia, nimekuelewa. Leo sitazungumza na wewe kuhusu chochote, nitaka nijue tu kwa nini umefika hapa na umenijuaje. Basi akaambia utalala. Kwa hiyo ikafika usiku akakoka moto nje. Tukawa wengi, watu karibia 50. Tuko hapo, wamama, vijana, watu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi niliwakuta pale. Sasa kichwa nishangaza, usiku ule hatukuruhusiwa kwenda kulala ndani. Ijapo ana nyumba nzuri pale, wamewekea mfumo wa umeme kwa njia ya generator na magara yamejaa kila kitu, ana mifugo mingi sana. Lakini wale wanaokuja kwa lengo la kupata wanachotaka hawalali ndani. Kwa hiyo wanalala chini ya mti wakiwa wanaota moto. Kwa hiyo kesho yake baada ya kufika pale, tulitolewa wale ambao tuko pale. Kumbe alikuwa anakuja kiongozi mmoja mkubwa wa serikali. Kwa sasa tulitolewa tukapelekwa kwenye mashamba kule na kwenye mifugo kule, ili tupishe huyu Kiongozi ahudumiwe. Kwa hiyo ilibidi tutoke haraka haraka tupelekwe kule kwenye mashamba, tukazima kwenda kulima, wengine kupalia na wengine kukaa kule kwenye vituo vyake vya ng'ombe. Sitamtaja jina, alikuwa ni kiongozi wa serikali, tena waziri kabisa.
Ulimfahamu kabisa?
Sitataja jina lake.
Sawa.
Hapo ilikuwa ni mwaka sasa 2004 tunaenda 2005. 2005. Kwa hiyo na uchaguzi ulikuwa unakaribia wa 2005. Kwa hiyo waziri yule naona alienda pale kutaka apate uwezo kwenye yamkini kwenye majimbo yake kule kipita aendelee. Kwa hiyo kwa baadaye tulirudi sasa baada ya kuondoka yule. Sasa pale watoto yule mzee wamefuga kuku, na uganga wake anatumia kwa kuchinja kuku kumwangalia mtu. Kwa hiyo wale watoto wake wanapata uchumi mkubwa, wanapata fedha sababu wanaoingia pale ni wengi. Kwa hiyo wanauzia kuku wale wanaoenda pale kama wateja wanaotafuta mafanikio kupitia uganga wa baba yao. Haruhusiwi mtu mwingine kuuza kuku isipokuwa ni watoto wake wa pale. Na kweli naona kijana wake mkubwa aliweza kujenga majumba mazuri kwa biashara hiyo hiyo, na bei inakuwa ni kubwa na uwezo ukakimbia, maana huko hapo ni kijijini, wewe sio mwenyeji, hakuna hoteli. Kwa hiyo wako tu wamejitenga kaeneo hapo. Kwa hiyo inabidi ununue tu. Kwa unakuta wamefuga kuku wengi. Kwa siku tu mtu mmoja anaweza akauza kuku 10, 15. Kuku anaweza akauza 20,000 hata kama ni kadogo. Na kwa kuna kumbe ndio unahitaji fedha, lengo lako ni kupata unachokitaka, huangalii sana haya. Kwa hiyo nami nikawa nimempata kijana yule, tukaongea bei ya kuku. Akaniambia kuku itakuwa 15,000. Basi nikamlipia yule kuku, inabidi ulipe na jina lako liwepo, ili kama wakiisha, kama ataweza kufuata kwingine, kama za kwake zimeisha, akanajua anamfuatia nani na nani. Basi nilikaa pale siku ya kwanza, ya pili nakula na kunywa, bado mzee anashughulikia watu wengine. Mwisho ikaisha wiki niko hapo. Sasa nyumbani huku nilikuwa sijaaga, sikutaka mke wangu ajue nimeenda wapi, kwa sababu nilijua nikimhusisha mke wangu anaweza akatoa siri. Na hata yeye nilikuwa namficha ili ikitokea ni sehemu ya kutolewa, basi ninachoangalia kwamba anaweza nikamtoa huyo, nitoa mwingine. Ninachotakiwa tu ni kupata fedha, nipate heshima hapa mjini, niweze kuwasaidia na wengine. Katika wale kama nitatoa kwa wale nahisi kuwasaidia, maadamu watabaki watanufaika wao na watoto wao. Kwa hiyo ndio yalikuwa mahesabu yangu. Kwa hiyo baada ya wiki moja nikaona simu inaingia. Kiango akaniuliza uko wapi? Nimesikia kisiwani haupo, mzigo uliutuma. Nilimjibu tu kwamba nilipata dharura. Kwa hiyo usiogope, niko salama, mimi nitakuja. Mke wangu ni mtoto wa imamu wa msikiti wa Makongoro, ndio baba mkwe wangu, kabla ya kuhamishwa akapelekwa Ilemela. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa dini sana, yeye ni mtu aliyepita madrasa sana. Kwa hiyo ana kisomo cha mambo haya ya Qur'ani. Basi nikaendelea kule kusubiri zamu yangu ya kulaguliwa na yule mganga. Kweli kafika siku yule kuku akakamatwa. Nikaenda sasa kwenye kilingi cha mzee. Ikiwa pale nasubiri mzee sasa afanye mambo. Kwanza aliniambia niende kuzunguka zizi la ng'ombe mara tatu. Nikimaliza nichukue yale mavi ya ng'ombe, nichukue na yale maziwa ya ng'ombe, kwanza nikaoge. Kwa hiyo nikachukua mavi ya ng'ombe hayo kuoga kinyesi. Lakini kwa ule muda nilikuwa sifikiri kinyesi, nilikuwa naona kama bahati. Nikachukua mavi ya ng'ombe yale, nikachukua maziwa kidogo na dawa fulani alikuwa amenipa nyekundu hivi. Kwa Sukuma kuna jinsi wanaita samba ya kuna lugha yao wanatumia yaza, nafikiri ni samba yaza. Kwa hiyo nikaenda kuoga. Hapo naenda kuoga sasa ni mchana, na nikaambiwa niogee katika zizi lile, katikati ya zizi kwanza. Kwa hiyo nikavua nguo, watu kule wanapita pita, waenda visimani huko. Basi wanapita wanaona, sababu zizi lile najua si kwamba wanajenga ukuta, ni vimiti miti tu vinakuwa vimezungushwa.
Na kwa kuwa ana mazizi mengi mengi, basi nikavua, kajipa moyo konde, bora nikubali aibu ya siku moja nipate heshima ya muda mrefu. Nikaoga, nikaoga, nilipomaliza sasa nikaenda. Akasema sasa hapa alikuwa nakuunganisha na nguvu ya maeneo haya. Basi yule kuku sasa akachinjwa. Alivyochinjwa akapasuliwa. Sasa wakati anapasua, katika ule utumbo akiona sehemu nyeusi anakuambia hii ni tatizo, kilichozuia ni hiki, ni hiki, ni hiki. Na niseme kitu kidogo hapo, watumishi wa Mungu, ni kwamba kuku yoyote akiwa anachinjwa, unapokamata shingo kuna damu zingine huwa zinavujia ndani. Sasa hapo ndipo wakati mwingine kwa kukosa ufahamu wa neno la Mungu, ndio pale maandiko yanasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Na pia neno linasema ufahamu mwema huleta upendeleo. Kwa hiyo wengi wao wanaamini kwamba zile damu zilizovujia ndani ndio matatizo watakaoambiwa yale ndio wenyewe. Lakini nasema hivi kwa ile watu mnaosikiliza wa ndani ya nchi na nje ya nchi, ni kwamba ule kuku kwanza anakuwa kama nanigwa. Sasa baada ya kuchinjwa yule kuku, zile damu zilizovujia ndani sasa ndizo mganga anatumia kukuambia hili ndio tatizo. Unaona huu weusi fulani ndio kafanya hivi. Kwa hiyo akaniambia kinachozuia usifanikiwe ni mama yako mzazi. Nikashtuka kidogo. Mama yangu alikuwa mwimbaji katika kanisa FPCT. Sasa nikawaza mama yangu mzazi mjane anakuwaje tatizo kwangu? Akaenda mbele akasema mwingine ambaye ni tatizo ni baba yako mzazi hapa. Nikamwambia baba alishakufa. Akasema sio tatizo, ndio kikwazo hapa. Akasema si unaona hii damu hii. Nyingine akaniambia kikwazo ni wale unaofanya nao biashara. Sasa ili uweze kupata fedha kuna hatua tatu uweze kufikia kiwango cha kufanyiwa ndagu ya kafara. Kuna eneo la kwanza, la pili, la tatu tutakamilisha kafara. Basi nikataka kumchukia mama yangu. Kumbe mama yangu mimi nahangaika nimsaidie. Kumbe mama yangu ndio kikwazo. Lakini nikawa na maswali ya kujiuliza, mama yangu amekuwaje kikwazo? Na toka kukua kwangu sije kumuona anaenda kwa waganga. Ni mtu wa maombi, ni mtu wa kufunga.
Na mganga alikwambia kikwazo kwa namna ipi? Yaani kikwazo kivipi? Amefanya nini kibaya?
Alisema yeye ndo kama ameziba, na sikujua labda kwa sababu ya utumishi wake aliokuwa nao, yamkini ndio ilikuwa sababu kuziba labda kwenye mambo ya mafanikio kupitia nguvu za giza. Ila akaniambia mama yako ndiye kikwazo hapa. Na basi baba yangu alishakuwa sema sio tatizo. Basi nikahisi labda wananungunika kama wazazi, labda kwa kuwa niko huku sasa Mwanza, siko labda manunguniko yake inaweza kuwa ndio sababu anaonekana kama ni kikwazo. Lakini kwa bali mganga ananiambia ni kikwazo kikubwa. Kwa nikamuelewa, sikukomedi chochote hapo. Basi akaniandikia dawa za kutumia wiki nyingine nikiwa hapo, baadaye niangalie tena. Kwa akaniandikia dawa kama 30 hivi, aina 30 za dawa. Pale anakuwepo kuna mwandishi akaandika dawa zote ambazo asubuhi nitaoga, mchana nitaoga kama tatu tatu, nene unachanganya pamoja na hata jioni. Na zingine nikitaka kulala inabidi niziweke mdomoni, baadaye nikisinzia sasa hapo ndio itatoka, kama nitameza, kama itatoka basi ni hivyo. Kwa ile wiki nzima tena nikakaa pale, nikawa natumia hizo dawa, naoga, nafanya nini, naoga, nafanya nini. Kwa baadaye sasa kaonekana baada ya kumaliza ile wiki inabidi nikalishwe kwenye kigoda, nichanjwe sasa chale. Hapo ndo kwa mara ya kwanza ulimi wangu unaanza kuchezewa, kukatakatwa na kuwekewa vitu vya ovyo, naita vya ovyo.
Kwa hiyo siku ilipofika ukaa kwenye kigoda kile, basi akaja mtoto wake wa dawa anayemfundisha uganga, kwa amechanganya dawa zake hapo, nikavua nguo zote pale. Na unakuta mko wa baba wengi tu, kama wamama wanaona nao wanavulia kule, unakuta mmevua tu mko uchi hapo, mnashughulikiwa. Kwa hiyo zikaja nyembe, kipindi hicho kulikuwa na wembe unaitwa Topaz na Gillette, ndio nyembe ambazo kwa zinaaminika. Gillette ilikuwa ni mkali sana. Kwa Topaz ile ilishindwa kunikata. Wembe wa aina ya Topaz ni kama ilishindwa kukata mwili wangu. Akikata anasema haikati vizuri. Kwa hiyo ikawa kama vile haisababishi tatizo. Kwa hiyo wakabadilisha wakaleta Gillette.
Yaani wembe ulikuwa hauingii kabisa.
Hauingii. Na hata mimi nilikuwa nashangaa kwa nini sikatiki. Basi wakabadilisha pale nyembe wanazo za kila aina, hata za nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kuna wengine wanakuja wa Kenya wanakuja nazo, wengine wameenda Kongo wamekuja nazo za kwao.
Watu walikuwa ni wengi tu pale.
Mpaka wa nchi mbalimbali wako pale. Kwa hiyo alipobadilisha wembe ule, ukawa unakata. Sasa kaanza sasa kunichanja kuanzia kwenye vidole vya miguu, kichwani hapa, kwenye ulimi, huku chini huku na sehemu zote za siri. Kwa akaniwekea dawa hizo, kanipaka kweli kweli. Kwa mwili ukawa unawasha, nimekatwa maeneo mengi. Sasa kwa kuwa nahitaji fedha ilibidi nivumilie. Nikaambiwa nikae siku 3 bila kuoga. Kwa hiyo nilikaa siku 3 nayo machale chale hapo nikiwa hapo bila kuoga.
Aha, kwa hiyo maana mara ya kwanza ulisema kwamba ulikuwa umeshachoka masuala ya kukatwa katwa nyembe pamoja na kuchemshwa, kupikwa kwenye nyungu. Ulikuwa unatamani kufanya kitu kingine tofauti.
Yes. Yeah.
Na sasa unasema pia baada ya kufika hapo umeanza tena kukatwa hizo nyembe. Kwa hiyo kwa hapo haukuwa labda na kinyongo chochote, ulikubali kwa moyo mmoja?
Yeah, na nilifurahia kwa sababu moja, nilijua nimefika kwa ambaye ndio mtatuzi. Kwa hiyo nimefika kwa mwenyewe. Na ule umati wa watu wengine wamekuja na mazawadi. Kwa hiyo nilijua hapa nilikofika ndio penyewe. Kwa hiyo chochote kilichokuwa ananiambia ilikuwa ni vigumu kusita, kwa kuwa ni kama wamenifai kwenda kwake. Kwa hiyo nikakaa siku 3 bila kuoga. Siku ambayo nimeoga sasa, nikaenda sasa nikanunua kuku mwingine 20,000. Sasa inaonekana ninunue jogoo. Yule jogoo akachinjwa, ile kichwa kikawekwa kwenye kilinge cha mganga au kwenye ile meza yake ya wazee wake anayojua yeye na nguvu zake. Kile kichwa kikawekwa pale. Sasa akaanza kuongea lugha yake ya asili. Kaita kaita kaita, kasema kasema kasema. Kwa baadaye sasa akasema nitakuruhusu uende sasa nyumbani. Ndani ya mwaka mmoja utanirejea tena. Lakini nitakuwa na kuangalia kiota chako kile pale. Kwa hiyo kadiri ndege atakavyokuwa naingia nitakuwa najua kinachoendelea kule uliko. Basi akanipa dawa aina 50 za dawa. Wale wana miti mingi, kuna watu wengine wanaletea miti kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufanya michanganyo ya dawa. Kwa hiyo nikafungashiwa dawa, nikachanjwa tena. Hafu nikaambiwa napotoka pale nisigeuke nyuma. Hafu kule kijijini mimi sio mwenyeji. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani mwingine sasa ambao ulikuwa ni mgumu sana kwangu. Pale kijijini si mwenyeji, afu naambiwa nikiondoka sigeuke nyuma. Afu bado naruhusiwa jioni jioni.
Yaani mita ngapi usigeuke ama yani pote?
Yaani nikianza kutembea nisiangalie nyuma.
Kwa umbali gani kutoka kwake mpaka wapi?
Yaani mpaka nitakapopanda gari.
Oho.
Sasa nikakumbuka mke wa Ruto aliambiwa akigeuka nyuma utakuwa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo nilijitahidi kabisa nitakapoondoka kukalili hilo agizo kuliko kingine chochote. Kwa hiyo nifunganishia dawa, akaniambia utakapofika nyumbani kwako atakuja mtu ambaye hajawahi kukutembelea katika familia yako. Akija tu huyo mtu usimsindikize, ongea naye tu, utajisemelesha pale. Akiondoka kamata nyayo. Kuna dawa alikuwa ameniambia, maana nataka kutumia nyota ya mtu mwingine sasa ili kuongeza nguvu kwenye nyota yangu.
Akiondoka tu chukua ile dawa, chukua na zile nyayo zake, kisha utaoga. Alafu ndipo sasa utaenda dukani, watakupa mali au watakupa biashara ya hela yote unayoitaka. Kwa hiyo nikafungashiwa hivyo, nikaagwa kwenye saa 11. Sasa hata kujua kwamba wapi nitapata kituo cha pikipiki, na kule basi ilikuwa ni moja tu, ikishaenda hairudi tena mpaka kesho. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto, yani naleta watu asubuhi na jioni kirudi Shinyanga mjini, maana yake sasa hiyo itarudi kesho. Na sasa kule sijui ratiba. Kwa hiyo nikaondoka nikaagwa. Nikaagwa pale, niambia ondoka sasa, nishakusanya kila kitu, nikatembea sasa. Kwa hiyo nikaanza kuwa naulizia watu. Sasa hata akiambia urudi ugeuke hivi, ilikuwa inakuwa ni kazi, inabidi nizunguke tu poli poli hivi ndio nikutane na ile njia. Sasa mwisho wote nikapanda, kulikuwa na basi zinaitwa Mombasa Raha. Nikafanikiwa kufika pale, ilikuwa usiku kweli, kwenye eneo la kupandia basi kama saa 5 hivi toka saa 11. Maana ibidi nipande hizi basikeli kama usafirishaji. Kwa hiyo nikafika pale, nikaingia kwenye basi, bado nina zile dawa nilizochanjwa sasa kwa kuondoka. Kwa hiyo basi wakawa wananishangaa. Sasa ikabidi nikauke kwenye kiti. Sababu nimechanjwa usoni humu kwenye mashavu humu. Yaani nimechanjwa yani mpaka humu zinaonekana, sababu nilikuwa nimenyoa kipara, kwa hiyo na zile chare chare zile kwenye kipara zinaonekana, na dawa sitakiwi kuoga mpaka nifike nyumbani na nilale nyumbani mpaka ifike siku 3. Kwa hiyo nilikaa kwenye ile basi kama jini mtu hivi. Kwa hiyo nilikuwa wengine naona wengine kama wanajua huyo anapambana, wengine wanakushangaa sema una hiki kituko kweli, wachawi wengi. Nafikiri kila mmoja aliwaza la kwake mle katika basi ile. Kwa hiyo nikakauka.